Naam, hii ni Lokoma Trend na bado tunaendelea kujiri katika viunga mbalimbali, lakini kubwa bado tunaitazama dabi ya Kariakoo, wanaume wa Kariakoo ambao jana tarehe 23 mwezi huu ilikuwa ni dabi kubwa kabisa kuwahi kufanyika na moja kati ya michezo ambayo imetazamwa na watu wengi sana. Sasa jana kulikuwa kuna matukio kadhaa ambayo mengine yalikuwa ni ya kufurahisha, mengine ya kuhuzunisha, lakini pia mengine ya kuchekesha. Kama unavyojua kila ambavyo inatokea dabi ya Kariakoo, basi matukio kama hayo mara nyingi yanakuwa yanatokea. Sasa kupitia official page ya Haji Sunday Manara ambaye ni official msemaji wa Young African ameweza kupost clip video ambayo inamuonesha, ametrend pia kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Aishi Salum Manula, goalkeeper wa Simba Sports Club, akiwa kama anaweka kitu kwenye goli, na watu wengi wakairate tukio hilo na uchawi, yani kama kulikuwa kuna tukio la uchawi ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Aishi Salum Manula. Sasa Haji Manara ameposti hiyo video ambayo inamuonesha Aishi Manula akiweka taulo, lakini pia kuna kitu kingine ambacho amekidondosha kwenye mwamba wa goli la ambalo Simba walikaa kwenye kipindi cha kwanza, na akaiambatanisha na caption ambayo imesomeka: mdogo wangu, kwa kadri ninavyomjua mimi na uungwana wake, atakuwa alilazimishwa afanye hivi. Nimekaa naye pale miaka 4 kule kwa Manyonyo, nimesafiri naye sehemu nyingi ndani na nje ya nchi. Hizi sio tabia zake, na kuapa nitaapa, kupewa na itakuwa ni shinikizo kubwa. Ndio maana katupa vitu kwa shingo dia dia. All in all, bado ni kipa mkubwa na kipa nambari 1 wa nchi, na jana ni malimwengu tu. NB na wewe mdogo wangu bana, kwa hiyo ulitegemea watu wote wasikuzoom. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Haji Sunday Manara kwa kuweza kusema kwamba anafahamu vyema tabia ya Aishi Salum Manula, kwamba sio mtu wa hivyo ambavyo amevifanya, lakini kama tunavyojua mchezo wa dabi unakuwa ni mchezo wenye vitu vingi sana nje ya uwanja, na pengine hayo yalikuwa ni maelekezo ya kuwatoa Yanga mchezoni, ama alikuwa ni maelekezo maybe ya waganga, mimi na wewe tufahamu. Lakini kwa tukio hili sio mara ya kwanza tunafahamu kwamba Simba walivyoenda kucheza na Orlando Pirates pale South Africa waliweza kuwasha moto katikati ya uwanja na walipigwa pia fine na CAF, na haya ni matukio ambayo yamekuwa akijirudia, hata timu mbalimbali Young African wenyewe wamekuwa wakifanya, lakini pia timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC na Afrika kwa ujumla kumekuwa na matukio mengi kama haya. Unaona maoni gani kuhusiana na tukio hili ambalo Aishi Salum Manula amelifanya kwenye mchezo wa jana? Basi tuandikie hapa chini kupitia Lokoma TV. Usiache kulike, share pamoja na kusubscribe. Hii hapa ni Lokoma Trending na hii hapa ni michezo. Jina langu ni William Nicholas.